Ni PIDECK_. Leo nakuleta kwenye engo moja ambayo ni nzuri sana. Kila siku tumekuwa tukizungumzia masuala ya biashara, lakini leo nakupa msingi mojawapo wa kufanya ili uweze kufanikiwa. Moja ya msingi imara zaidi ni upataji wa taarifa. Taarifa ndiyo kitu cha kwanza ambacho kitakusaidia wewe ufanikiwe. Sasa mtu yoyote ukitaka kumnyima mafanikio, wanasema mnyime taarifa, mnyime information na hasa relevant information. Relevant information ndo zitaamua wewe ufanikiwe kiasi gani, ndo zitaamua wewe ufeli kiasi gani. Sasa siku zote watu wote ambao waliofanikiwa ni wale ambao wameamua kuzifanyia kazi taarifa nzuri wanazozisikia. Yaani unasikia kuna kazi sehemu inatangazwa, yule ambaye yoyote atakayechukua zile taarifa na kwenda kuzifanyia kazi ipo kwenye nafasi kubwa sana ya kufanikiwa. Lakini ukisikia taarifa ukizipuuzia, kufanikiwa kwako ni kugumu sana. Kwa hiyo kwenye maisha ya kawaida, msingi wa kwanza, mtaji wa kwanza unapaswa uwe taarifa. Tofauti na watu wengi ambao wanatarajia mtaji wa kwanza unapaswa kuwa pesa. Mtaji wa kwanza kwenye maisha yako ili ufanikiwe unapaswa kupata taarifa. Ndio maana watu wengi sana wamekuwa wale waliofanikiwa wanatumia gharama kubwa sana kupata taarifa. Nashangaa wewe unaweka bando lako, unatumia bando labda la 2000, la 3000 pasipo kupata taarifa yote. Wenzako wanaweka bando ili kupata taarifa, kujua nini kimeendelea duniani, ili yale matatizo ambayo wanayasikia wayafanyie kazi, wayageuze kuwa fursa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho cha kuomba sana ni kupata taarifa. Kuna watu wanapata taarifa bure kabisa kupitia redio, kupitia mtaani, wanakaa wanapata taarifa, lakini taarifa njema unapozisikia unazifanyia kazi gani? Kwa mtaji wa kwanza ni taarifa, lakini kitu cha pili kitakachokufanya ufanikiwe zaidi ni zile taarifa nzuri. Yaani taarifa yote unaifanyia kazi, haijalishi mbaya, haijalishi nzuri. Ukisikia sehemu kuna mafuriko ni taarifa mbaya ile, kwamba kuna watu labda wamepoteza maisha, lakini kama utaamua kwenda kufanya kazi pale kwenye yale mafuriko, naamini utapata mafanikio makubwa sana. Lakini pia unaweza kusikia sehemu fulani kuna jambo fulani zuri, labda kuna mechi au kuna nini, ni taarifa nzuri. Wewe unachukua hatua gani kwenda kuifanyia kazi hiyo taarifa? Kwa hiyo mafanikio yapo kwenye kupata taarifa, namba moja. Namba mbili ni yule mtu anayefanyia kazi taarifa anazozipata. Kwa hiyo kwenye mafanikio, hivyo ndo vitu vya kwanza viwili vya kuzingatia ambavyo havihitaji hata 100,000. Vinahitaji kwanza wewe umakini wako wa kuelewa, na inahitaji pia wewe na nguvu zako. Mimi leo naanzia hapo. Follow KB Consultants. Sisi lengo letu kubwa ni kushauri kuhusu biashara. Kama una matatizo yote ya kibiashara, njoo KB Consultants. Kama una matatizo yote, unahitaji ushauri wa aina yoyote, inaweza kama mahusiano yanakusumbua, inaweza kama uchumi unakusumbua. Kuna wengine wana shida ndogo sana ambayo inasumbua, matatizo pia ya kuamini kwamba Mungu yupo. Usipoamini kama Mungu yupo, kufanikiwa ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo ndio maana tunadili na ushauri wa aina yoyote. Ndoa yako imekusumbua, biashara yako imekusumbua na mambo mengine. Hata unataka kwenda kusomea nini? Kuna ushauri pia wa career development. Kuna vijana wengi ambao wamemaliza sasa hivi wanataka kwenda vyuo, tunawashauri pia nini cha kusoma, kwa nini unasoma, tutakuuliza baadhi ya maswali, utatujibu na utatusaidia pia. Kwa hiyo endelea kuifollow KB Consultants, lakini YouTube andika PIDECK TV utapata madini yote haya kuhusu uchumi, biashara, michezo na kila kitu. Chao.
PIDECK TV.